Nyumbani maisha yashanishinda, kubaki tena sitamani, bora nirudi kulima. Namkumbuka mama alinambia nisiwe na tamaa za dunia, kwangu bishi sikusikia, leo niko da najionea.
Ah, dada naona unafuafua.
Au kaka huyu.
Mambo ya usafi.
Mm.
Ah, habari yako lakini?
Nzuri kaka. Kwa umeamka salama?
Salama kabisa. Sasa dada, mimi ndo natoka hivyo.
Eh.
Ehe, naenda kwenye yale masuala yetu.
Oh, ile maswala unaambia?
Ehe. Kwa mara ya kwanza sasa natafuta watu wa kunisaidia. So, kamata hii. Hii sasa ni hela ya chumba. Ehe, tumemalizana kwa leo. Ah, kamata na hii. Hii itakusaidia kwenye vocha, kama ni kutetea tumbo, wewe tutaangalia unafanyia nini.
Asante sana kaka. Asante.
Haya. Basi mimi nikuache.
Basi sawa, mimi nakuombea Mungu ufanikiwe huko unakoenda.
Asante sana.
Aya, ngoja mimi niendelee na kufuafua.
Basi. Aya, Mungu akutangulie.
Aya, sawa. Kaka usije yani ana moyo, yani ana moyo mzuri. Sijamuomba hela ananipa, yani kila kitu. Akinunua chakula na mimi ananipa jamani. Mungu msaidie mpaka akafanikiwe.
Toa pasi, toa pasi, toa pasi. Safi, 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 safi. Safi, safi, safi. Piga hiyo, piga, piga, piga. Toa pasi. Yes, yes, yes. Tembea, tembea. Safi. Safi, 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 safi. Toa, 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 toa pasi, yes. Safi, safi, safi. Toa, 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 toa. Yes, safi, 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 safi. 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 Toa, toa. Yes. Safi, safi, safi. Cheza, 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 cheza.
Samahani mwalimu.
Ah. Shikamoo baba, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Samahani mwalimu wangu. Mimi bwana ni mgeni hapa Dar es Salaam. Nimetokea mkoani. Ila na mimi nina kipaji sana cha kucheza mpira kama hawa. Tena mimi nina kipaji kikubwa sana, kikubwa mno. Na naamini kabisa kipaji changu sio lazima hata nifanye mazoezi. Naenda kabisa timu kubwa. Kwa hiyo mwalimu, nimekuja hapa nimeona unafundisha fundisha. Angalau unisaidie na mimi kunitoa hapa unipeleke sehemu nyingine. Nianze kucheza nitimize ndoto zangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ila kijana, usione kila Wanaocheza timu kubwa wanakuwa wanacheza tu kiholela holela. Hapana, ile ni mipango ya pesa. Sawa. Na kila mchezaji hapa unamuona kwamba naye ameshapitia timu kubwa, anafaidika, anapata hivi, wale wanakuwa na masapota wao, mameneja zao. Kwa ajili ya nini? Pesa. Sasa wewe unatakiwa uwe na watu nyuma ili mradi ufikie malengo. Mimi nafikiri hapa hakuna shida. Nafasi ipo, ila tu nataka nikuulize umejiandaaje ili niweze kukusaidia.
Yaani mwalimu, mimi niko tayari kwa chochote. Yaani niko tayari kwa gharama zozote. Napenda mpira kuliko chochote.
Ndio.
Na naamini namshukuru Mungu kwa sababu amenileta hapa, ni sehemu sahihi kabisa. Nashukuru kukuona mwalimu. Niko tayari kwa chochote.
Sawa. Wala usiwe na wasiwasi. Si unaona hawa? Hapa kuna watu tayari hapa wameshaanza kuchukuliwa chukuliwa hapa. Wana mikataba hapa wengine. Yaani hapa umefika. Kama kweli una talent ya mpira na unataka kabisa mpira, basi kila kitu kinakuwa.
Ninayo. Mimi naweza kucheza mpira.
Hebu kwanza. Safi sana. Safi sana.
Asante sana.
Uko vizuri sana.
Asante sana.
Yaani wewe nikikuchukua ukijiunga na hawa, kikubwa wewe fanya tu mazingira ya pesa.
Ndio. Yaani mwalimu, kuhusu pesa ondoa shaka kabisa. Yaani mimi ukinifanyia mpango, nikaenda katika timu kubwa, nikipewa mkataba, mshahara wangu wa kwanza wote mwalimu nakupa wewe.
Ndio. Ina maana unazungumzia kuhusu mpaka upate mshahara, si ndio?
Ndio, nikipewa tu mshahara nakupa wote mwalimu.
Wewe inaonekana kabisa hauna nia. Sawa, wewe hauna nia. Mimi la msingi cha kuambia wewe, kwanza nenda uwe na nia, alafu ukija hapa mimi nitakusaidia, hakuna shida yani.
Hilo halina shida mwalimu. Kwa kuwa mimi napenda mpira na ndio kazi ambayo naitamani kuifanya sana, nitafanya juu chini.
Ndio.
Yaani kila kitu nitakiweka sawa.
Au
Wewe nipe muda. Naenda mwalimu, narudi. Nakuja.
unaona hapo yule Samata yule amepitia kwangu hapo Mbagala Market hapo.
Samata.
Kwa hiyo utafikia mbali.
Samata katoka hapa.
Sana sana. Sana sana.
Mwalimu, kweli?
Karibu sana.
Mwalimu, weka mpira chini. Yaani mwalimu, hivi vitu hivi naviweza vizuri. Mwalimu. Mwalimu narudi.
Safi.
Narudi mwalimu.
Uko vizuri sana.
Narudi.
Nakuhitaji sana.
Kweli mwalimu?
Sawa. Pambane, nakuhitaji.
Mimi ni nani mwalimu, narudi.
Haina shida.
Narudi.
Nakuhitaji sana.
Aya.
Onyesha kijana una kipaji kikubwa sana wewe.
Asante sana mwalimu.
Wewe utafikia mbali wewe.
Asante, narudi mwalimu.
Wewe utafika mbali sana kwa kipaji hicho. Uko vizuri sana.
Asante mwalimu. Dada.
Ah, kaka.
Basi mimi nimekaa kule nazunguka na kuita dada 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 dada. Naenda mpaka mapokezi kule sijakuona.
Nipo huko nafanya usafi.
Safi sawa. Mzima lakini.
Salama, umeamkaje?
Namshukuru Mungu. Sasa mimi natoka. Chukua hii hela ya chai.
Asante.
Hiyo utapata chai.
Asante.
Mimi naomba nikuache.
Kwa hiyo kaka, vipi pesa ya chumba?
Pesa ya chumba sasa sikiliza.
Hebu ngoja kwanza niende. Nikirudi nakuletea pesa yako, sawa?
Sawa kakaangu, ila jitahidi, si unajua tena kazi za watu.
Usijali dada. Wewe niamini tu.
Ah, sawa kakaangu.
Sawa. Hakuna shida yoyote.
Haya, baadaye.
Sasa mwalimu, ndio nimekuja kwa ajili ya ile swala letu.
Ndio.
Nimejiandaa na changu kidogo, naamini sasa hichi kitatusaidia.
Sawa sawa.
Kitatusaidia na nitafanikisha jambo langu.
Mimi nafikiri kwamba umefanya jambo la msingi sana, sababu unathamini kipaji chako, na mimi niko tayari wewe kukusaidia. Nitapambana na wewe mwanzo mpaka mwisho. Ila nataka nikuulize, labda umekuja na shilingi ngapi hadi niweze kukusaidia kiuhakika zaidi?
Mimi mwalimu sijaja na kikubwa sana. Yaani nimekuja na kidogo lakini naamini kitatusogeza.
Sawa sawa.
Nimekuja na kama shilingi 70,000 tu hapa. Sio hela nyingi lakini naamini kwa kuanzia hii itatusaidia sana.
Hiyo ni kubwa hiyo. Wala sio.
Na nikisha saini tu mwalimu, nikisaini. Hii ndogo sana hii. Naomba uchukue hichi.
Vizuri sana. Unajua mimi kukusaidia wewe niko tayari.
Wewe nisaidie tu mimi nisaini.
Na jinsi jamaa wanavyonisumbua kule, sababu kila meneja kule aje kusaini kwangu, aje kusaini kwangu. Yaani ujue wewe unataka kutoka vizuri wewe.
Hii.
Ila naomba kesho na kuhitaji kesho asubuhi mapema sana uwe umefika hapa, ili mradi nikupeleke kule ukasaini, ukabidhiwe mkataba wako.
Kwa hiyo kesho asubuhi.
Yaani uwahi sana, asubuhi mapema sana nataka uwe hapa.
Yaani mwalimu, kwa vile nina ndoto na kitu na hichi kitu nakihitaji sana.
Ndio.
Yaani natamani kuwa mchezaji mkubwa. Mimi nakuhakikishia kesho asubuhi mimi unanikuta hapa. Yaani asubuhi sana.
Mchezaji mzuri sana. Sawa? Asubuhi wahi hapa mapema sana.
Asante sana mwalimu.
Sawa?
Asante sana. Mimi nashukuru sana.
Nakuamini.
Namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Wewe mchezaji bwana.
Asante sana mwalimu wangu.
Haina shida.
Asante.
Ananiletea hela mimi. Mbona naifumua? Na wachezaji hapa wazuri. Tena wazuri. Ina maana nisiwapeleke wao, nimpeleke huyo mtoka shamba huko na ujinga ujinga wake. Sasa ataijua hili jiji kama Dar es Salaam, jiji la gharama. Sasa sikilizeni. Endeleeni, mimi nakuja mara moja hapo. Sawa?
Dada.
Hai kaka.
Naona unajisomea somea hapo. Safi sana.
Vipi kaka, mbona una furaha?
Dada, wewe acha tu. Yaani dada, hapa nina furaha. Yaani nina furaha iliyopitiliza. Yaani katika siku ambazo nina furaha, basi leo nina furaha sana. Jambo langu limefanikiwa dada.
Unataka kuniambiaje kakaangu? Sijakusikia vizuri kama?
Dada, nimefanikiwa. Kila jambo limeenda hivi. Kwa sasa hivi mimi ni mtu mkubwa, naweza nikatembea tu hivi. Yaani mimi ni jichezaji sasa hivi. Sio mchezaji, jichezaji. Nimekutana na mtu sahihi, mahali sahihi. Tena ameniahidi, sio timu ndogo kama nilivyokuambia, sijui timu gani, timu gani, timu kubwa. Ameniambia kama sio Simba basi ni Yanga. Kwa hiyo mambo bam bam.
Yaani kakaangu, nachokusihi kitu kimoja, yaani usije ukanisahau. Sio tena ushakuwa mchezaji mkubwa, unakuja kunisahau mimi ambaye nilikuwa nakushauri kila siku, nakutia moyo hapo unakuja kunisahau.
Dada, nakusahau vipi bwana, nakusahau vipi?
Usije ukanisahau.
Yaani mimi nikishafanikiwa tu, nikienda huko, lazima nikukumbuke. Na ikitokea wamenipa nyumba, mimi nakufuata.
We, kweli?
Kabisa.
Ila kaka, si nilikwambia kama utatoboa. Si unaona?
We. Yaani dadangu, hapa nina furaha. Nina furaha iliyozidi kifani.
Yaani hainishindi hata mimi.
Na labda nikwambie kitu kimoja. Yaani jinsi nilivyokuwa na furaha. Kamata hii. Hiyo sasa kachukue chakula kizuri. Chakula ambacho tutakula tutaenjoy kizuri kizuri, na ikiwezekana weka matunda, weka soda, yani tule, tunywe, tufurahi kutwa nzima leo.
Kwa hiyo usijali kakaangu, kwenye hilo tu.
Usijali, ishapitishwa.
Wewe. Sasa kaandae.
Basi sawa kaka, ngoja nipeleke hichi kitabu ndani, alafu nikachukue, nitakuja kuongea.
Sawa, kaandae. Kaandae mapochopocho mama, andaa mapochopocho. Dada.
Oh, kaka.
Habari.
Salama.
Sasa hapa ndo unafanyaje?
Yaani hapa ni kuna jaza maji huko juu.
Yaani ukibonyeza hapa ndo maji yanaenda juu.
Yaani ukibonyeza hapo maji kule juu yanaenda. Ukizima hapo na kule yanazima.
Mambo ya ajabu haya. Yaani ukibonyeza tu hapa switch maji yanapanda juu yenyewe. Wewe acha utani.
Yaani hapo unabonyeza kule maji yanajaa, unaendelea kufanya shughuli zako, yakijaa unakuja hapo unazima.
Aise. Haya. Mambo ya mjini tena. Sasa dada, mimi ndo natoka.
Eh.
Ehe, naenda kwenye yale masuala ambayo tumeanzisha yani. Kama nilivyokuambia jana, nilimpata mwalimu mzuri tu, kiongozi. Sasa amenihakikishia leo ndo naenda kusaini. Kwa hiyo cha msingi hapa ndo natoka. Naenda kusaini.
Sawa, sasa mbona na begi kaka?
Ili begi nakupa wewe. Humu kuna nguo zangu chafu. Ninachoomba dadangu unifulie. Maana naweza nikaenda nikasaini huko, mambo yakakaa vizuri, siwezi kuondoka na nguo chafu. Kwa hizi naomba unifulie.
Ah, basi sawa. Maana nilishtuka kweli nilipoona na begi tena. Nikadhani ndo unataka kuniacha.
Sasa mimi naanzaje kukusahau? Wewe siwezi kukusahau, wewe ndo mtu wa kwanza.
Basi sawa kaka.
Yaani nitakapokuwepo mimi na wewe ndo utakuwepo hapo hapo. Wala usijali kama nilivyokuhakikishia.
Basi sawa. Mimi nitazifua hizi. Ila huko unapoenda, huyo mtu namwamini.
Yule namwamini kwa sababu nimemkuta pale anafundisha vijana mazoezi. Sasa ukimkuta mtu kama yule mtu mzima anafundisha vijana mazoezi mazuri, anaonyesha kabisa ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia watu. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyomuona na ni mtu mzima hawezi kunitapeli.
Maana kakaangu mjini hapa usije ukatapeliwa, unatoa hela zako bure mtu anakutapeli.
Kwa yule kwa muonekano wake tu jinsi nilivyomuona, ni mwaminifu, hawezi kufanya hivyo.
Basi sawa, kama mwenyewe umemwamini, mwenyewe umeona mtu mzima na busara zake, basi sawa. Mimi sina kipingamizi kakaangu.
Aya.
Kwa wewe kaka, nitaka nisahau unajua. Ela vipi hela ya watu? Maana juzi.
Oh, hela ya chumba. Sasa sikiliza. Sijatoa hesabu vizuri kule ndani. We nisubiri kwanza niende nikasaini. Nikisha saini mimi narudi na kukupa pesa yako. Ila kama kawaida yetu, kamata hii.
Yaani kakaangu mimi nakupendeaga hapa tu. Yeye una roho nzuri, unajua hapa mjini sija kukutana na mtu kama wewe mwenye roho nzuri kama wewe.
Usijali, cha msingi wewe tetea tumbo kwanza.
Basi asante kakaangu.
Hayo mambo mengine baadaye nikirudi.
Basi sawa. Uende huko wahi kurudi basi.
Sawa, mimi nawahi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo hapa tu ndo unaponichanganya. Kwa hapo ukibonyeza inakuwaje?
Yaani hapo ukibonyeza unaona kama hivi. Hapa nimezima.
Hapo ndo mzima.
Unaona kama hivi nimewasha.
Lazima nijifundishe. Kwa hiyo lazima ukikaa mjini ujifundishe kuwasha.
Basi sawa kakaangu, ngoja mimi niifue hapa nifanye na usafi.
Aya, basi baadaye.
Aya sawa.
Ngoja nimwahi yule mzee. Mimi namjua yule, kaniambia mapema tu.
Aya.
Yaani anaenda na masaa.
Aya sawa basi.
Hataki kuchelewa. Mimi sasa hivi ni mchezaji mkubwa. Haya bwana, mimi ngoja.
Aya basi sawa, mimi ngoja nifanye usafi mimi.
Haya. Ngoja mimi niende.
Aya sawa.
Natamani nirudi nyumbani, maisha yashanishinda, kubaki tena sitamani, bora nirudi kulima. Namkumbuka mama alinambia nisiwe na tamaa za dunia, kwangu bishi sikusikia, leo niko da najionea,